In Kiambu County are living in fear of eviction by the Athi Water Services and the National Land Commission despite having donated the land for the project. The locals at the same time faulted the National Land Commission over land compensation. At least 300,000 people will benefit from the project, which was launched in 2012 by the Athi Water Service Board, the organization in charge of water management.
Kwa kuweka nini damu, lakini damu kwa site tujapeana. Nyuma ndio walikuja wakasema wanataka kwa site, na site ndio mahali sisi tunajenga, na watu wengine siku mchana wa leo wamekubaliwa ati watakaa kwao, na sisi na tunagawanya. Kwa nini sisi tusisikie kilio chetu na kwa demu sisi tukatae?
Kilio chetu waturudishie, wakuje kama ni kukomboa hakuna shida, lakini wakitufukuza tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Kusema ukweli, tutaenda wapi? Tena hatujui kama hawa ni wezi wanakuja kuiba mabrokers ama ni nani, juu contractor alisema atakomboa aache mashamba ya wenyewe, lakini hawa wanakuja hawa wakina Athi Water na Land wanasema ati serikali haikoboi mashamba, yeye ni kununua wananunua.
Na Athi Water Works ikakuja ikachukua hiyo damu na ikapatiana kwa Nairobi Water and Sewerage Company huko Nairobi County, na watu wa hapa Kiambu hatuna hata tone. Wale ambao wamezingira hiyo damu hawana maji, wanalia. Sasa tunajengewa ingine, inajengwa ingine Nairobi, I mean Ruiru Dam 2 ambayo itapeleka maji pia Nairobi, na watu wa hapa hawana maji. Sasa.